Switch of Love, Switch of Love. Je, unaifahamu Switch of Love? Switch of Love ni tamthilia inayohusisha au inayohadisia kisa na visa vya mapenzi, ambapo waigizaji ndani ya tamthilia hiyo wamekuwa wakifanya ubunifu zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi na kuhamasisha kuhusiana na jinsi ambavyo unavyoenda mapenzi na maisha ya mahusiano pia, na yale makosa ambayo huwa yanafanyika katika tamthilia kwenye Switch of Love ni kwa ajili ya kuweza kuwafundisha, kuwaelekeza watu misingi bora ya maisha na maisha mazuri, jinsi ya kuyaendo. Sasa katika upande wa maisha bora na maisha safi, siku zote huwezi kuzungumzia maisha kama hujazungumzia kitu kinachoitwa upendo, mapenzi. Unaweza ukaona ni kitu ambacho hakipo katika maisha, lakini ni vitu ambavyo kila siku ndo maisha yetu, kwa sababu ukitazama binadamu wengi katika dunia tunatokana na kitu ambacho kinachoitwa upendo na mapenzi. Kama hakuna upendo, hakuna mapenzi, sidhani kama kutakuwa kuna muunganiko au mkusanyiko au muingiliano au watu kuwa wengi katika sehemu tofauti tofauti. Unaona bwana. Kwa hiyo hii tamthilia ya Switch of Love inaelezea jinsi ambavyo unaweza kujituliza na kujiswitch katika mahusiano na jinsi utakavyoweza kuyaendo na kuyapeleka mahusiano yako katika misingi na weledi na kuwa katika ubora ambao kikawaida unaweza ukauchukulia poa, lakini ukiuweka katika mzani unaweza ukaona kumbe mahusiano na mapenzi ni kitu ambacho kiko katika misingi ambayo iko bora zaidi. Sasa kupitia tamthilia ya Switch of Love kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti kutokana na jinsi ambavyo waigizaji wanavyofanya unyama katika tamthilia hii. Unaona bwana, imepelekea mpaka wakati mashabiki kuanza kujiuliza maswali mengi wa yule mtunzi wa hii story ya Switch of Love alifikiria kitu gani kuweza kuleta kitu kikubwa kama hichi hapa ambacho kimekuwa ni faida kwa watu wengi ambao wamekuwa wakifikiria na wamekuwa wakitazama pia. Ukija kuangalia ukubwa wa tamthilia hii ya Switch of Love, unaenda kugundua kwamba kila siku kumekuwa na mitazamo mipya kuhusiana na masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunatafakari kiundani zaidi kupitia tamthilia hii, lakini kama utakuwa ni muumini ambaye na wewe pia umeitazama tamthilia ya Switch of Love, unaweza ukaambatana na mimi katika hiki ambacho ninachokisema. Switch of Love imekuwa ni tamthilia ya mapenzi ambayo inayoelezea mapenzi kwa kiwango kikubwa cha kuelimisha, kuburudisha, kuadabisha, kuonya, kukemea pamoja na kuelekeza njia iliyo sahihi na kuiacha njia mbaya ambayo katika mahusiano ikiweza kutumika njia mbaya, mahusiano yanakuwa yako different kweli kweli, na hata kufika katika kufika Kanani inakuwa ni changamoto kweli kweli. Sasa kama unasumbuliwa na mahusiano yako, unasumbuliwa na kitu ambacho kinachoitwa mapenzi, basi nenda ka Switch of Love, nenda tu pale ka search Switch of Love. Kama hujaitazama hii tamthilia, ingia uitazame, alafu utagundua hiki ambacho ninachokuambia. Na katika upande wa kuelekeza, ukielekezwa kile ambacho kinakusumbua katika situation for your life, unaweza ukagundua kama unaweza ukahisi umepunguza mzigo ambao ulikuwa hauna msingi wowote katika kichwa chako na kufanya kichwa chako kiwe free comfortable katika kufikiria zaidi mambo ya msingi au mambo yanayohusiana na ndoto na malengo makubwa ambayo uko nayo. Sasa Switch of Love kwa kawaida unaweza ukaitafsiri kama ni tamthilia ambayo inayohamasisha mapenzi tu, lakini humo ndani kuna vitu vingi sana ambavyo vimewekwa, kuna mambo mengi sana ambayo yamo, ambapo ukifuatilia kwa ukaribu na kwa ukarimu wa kipekee unaweza ukajua kabisa kumbe tamthilia huwa zinafundisha mambo mengi licha ya jina kuwa pale mbele, lakini utambulisho wa kazi ambayo au kazi ambazo mashabiki wanapenda kufuatilia, unaweza ukasema kabisa Switch of Love imekuwa ni tamthilia ambayo watu wengi sana wamekuwa wakikubali na kuipenda zaidi, na maoni yamekuwa ni mazuri, wanakubali sana watu na wana enjoy kwelikweli Uwepo wa tamthilia hii hapa, kwa sababu imekuwa ina mafunzo ambayo sio ya kawaida. Unaona bwana. Na katika upande wa kuhamasisha, wamekuwa wakihamasisha sana hata yale mahusiano ambayo huwa yanaanza kawaida, yanaweza siku moja, yanaweza yakaanza kawaida, lakini siku moja yakaenda kasi na yakawa na mahusiano ambayo kwa kiwango kikubwa yakawa yana knowledge na yanatafsirika katika mlengo mkubwa au muktadha mkubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha mahusiano yako kawaida, lakini mwisho wa siku sasa userious wa mapenzi au mahusiano hayo yako automatic kabisa. Unaona bwana, unaweza ukajipanga zaidi kuyaweka sawa, lakini pia anaweza akaja automatically yenyewe na akaweka mizizi na maisha ya mahusiano ya mapenzi akawa ameweza kuendelea zaidi. Sasa katika hii episode ambayo imeendelea kufanya kazi, imeendelea kufanya vizuri, maoni yamekuwa ni mengi sana, na jinsi ya kuboresha, wanataka kiboreshe kitu gani? Unaweza ukatoa maoni yako ukaandika hapa Switch of Love, unataka kitu gani ambacho kiweze kuboreshwa zaidi, ambapo wewe utafurahia zaidi na zaidi uwepo wa tamthilia hii hapo Switch of Love. Toa maoni yako, lakini kama bado hujasubscribe channel hii hapa, basi nikushauri tu kwamba chini ya video hii hapa kuna neno limeandikwa subscribe, libonyeze, alafu utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao mtakaokuwa mkipokea notification na mkutano on notification kwa ajili ya kuweza kutazama kwa wakati kila aina ya kazi ambazo tunazipandisha katika channel hii hapa. Nikutakia wakati mwema hadi wakati mwingine. Bye bye.